Mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatib Yahya amewataka wazazi kuacha tabia ya kuozesha watoto mapema na badala yake wawache wasome, kwani kupata elimu ni haki yao ya msingi. Kauli hiyo ameitoa kijiji cha Maziwang'ombe wilaya Micheweni wakati alipokuwa akizungumza na familia ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza wa skuli ya Maziwang'ombe ambaye ameacha masomo kwa lengo la kutaka kuozeshwa mume. Mkuu huyo wa wilaya amemtaka mzazi wa mwanafunzi huyo kurejesha pesa ambazo amepokea kama mahari ya mwanafunzi huyo na badala yake mtoto huyo arudi shule kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Mwachisha darasa la 9, Ramla kesho mnaenda kumpa mume. Yaani nikisema kesho haimaanishi kama ni Ijumaa kesho au Ijumaa kesho kutwa.
Ndio, nishakufahamu ukisema kesho.
Nikwambie vizuri, nikwambie vizuri.
Aha.
Mimi nimesema nije kwako na bahati nzuri nimekuja na kamati ya usalama.
Ndio, naiona yote. Mimi wote nawajua.
Yote. Basi nisikilize vizuri.
Aha.
Kama kuna pesa ambazo zishachukuliwa kwa ajili ya ndoa, ndoa iishe, mtoto arudi zake skuli, ushanifahamu? Mtoto ana haki ya kupata elimu. Na mimi nikwambie ndugu yangu, changamoto kubwa inayokuja pale ofisini ni wale watoto ambao mnaozesha wakiwa na umri mdogo. Mwisho wa siku wale watoto mnawakosesha haki zao za elimu, mnawakosesha haki zao nyingi. Watoto wale wakishakuzaa watoto wanne watano wanatelekezwa. Wanatelekezwa kabisa. Mwisho wanakuja zao pale ofisini. Na mimi nina kesi nyingi ndugu yangu, lakini sasa nikwambie harusi ni lini?
Harusi ni mwezi huu mafungo nne.
Mwezi huu. Sasa
Lini? Lini?
Sasa mimi wakati nakuja hapa nasikia mke wangu asema Ijumaa ya tatu, au sio anavyosema?
Jumatatu. Haya, sasa
Jumatatu
Sikashawaambia jamani.
Ijayo.
Hajatuambia hivyo.
Kasema
Naambia ni Ijumaa.
Kasema Ijumaa hiyo.
Ijumaa ijayo.
Sasa basi nikwambie. Rejesheni pesa za watu. Halafu mtoto arudi zake skuli.
Saidi Juma Saidi ambaye ni baba mzazi wa mwanafunzi huyo amesema mwanafunzi huyo ametaka mwenyewe kuolewa kutokana na kuwafahamu masomo yake.
Ni hapa hapa. Mimi sio wao wanaosikia kile kuna mpigia simu Tanga, arudi atelekeza watu. Mimi kawaida niko na wanangu.
Sasa kwa nini huyu unataka kumuozesha?
Kataka mwenyewe kanambia hafahamu, hataki tena soma. Na kujibu hivyo hivyo Maziwang'ombe, au sikukujibu? Na hapa na kujibu hivyo hivyo. Naambia hataki tena soma, hafahamu.
Upande wake afisa elimu wilaya Micheweni Ismail Ali Hamadi amesema Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeandaa walimu maalum ambao watashughulika na wanafunzi ambao wana ufahamu mdogo ili kuhakikisha na wao wanaendelea na masomo.
Maziwang'ombe kuna walimu tumewapa mafunzo maalum ya kushughulika na wale ambao labda hawajui kusoma na kuandika, au kushughulika na wale watoto ambao wana mahitaji maalum, wale wanaoambua hawafahamu kama mama huyu. Kwa hiyo hicho si kigezo. Lakini jengine ni kwamba huyu alianza kusoma kuanzia darasa la kwanza. Alipelekwaje darasa la pili kama hafahamu? Lakini alivukaje darasa la saba kama hafahamu? Kwa sababu wale ambao hawafahamu, ambao hakufanya vizuri kwenye mitihani, wako tunawaripitisha, lakini hatukumripitisha kwa maana anafahamu, anaelewa, ndio maana akachupizwa akaenda sekondari.
Naye mkuu wa makosa ya upelelezi wilaya Micheweni Afande Karim Ramadhan amesema endapo harusi hiyo itafanyika basi mzazi huyo atashtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini kama tulivyosema awali, jambo hili lingekuwa limefanyika, harusi ingekuwa imefanyika, wewe ulikuwa ushtakiwe kisheria na upelekwe mahakamani. Lakini kwa sababu tumekuta katika hatua za matayarisho, kama alivyosema mheshimiwa, itavunjwa, lakini hakikisha kuanzia sasa hivi mtoto anakwenda skuli kwa kawaida. Na hatua yoyote ya kukata masomo mwanafunzi huyu, wewe utawajibika mpaka amalize elimu yake ya lazima ya darasa la 12. Lakini sio huyu tu, baba na mama mna wajibu wa kuwahudumia na kuwasimamia watoto toka wakiwa wadogo. Ulezi wa watoto unaanza pale mtoto anapozaliwa mpaka anapofikia umri wa miaka 18, kidogo ndio unapata nafuu.